Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni kuendelea kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, kuendelea kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye mwenyewe hutuongoza. Tusichoke kusali, tusichoke kuomba, tusichoke kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu wa kutuongoza na kututetea katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja wetu umtegemee Mungu. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 27 mstari wa 45 hadi 53. Tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini wale waliosimama pale waliposikia hivyo wakasema, anamwita Eliya. Mmoja wao akakimbia akachukua sifongo, akaichovya katika siki, akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe. Wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Basi Yesu akalia tena kwa sauti kubwa, akakata roho. Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Nao baada ya kufufuka kwake wakatoka makaburini, wakaingia katika mji mtakatifu, wakaonekana na watu wengi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu akalia kwa sauti kubwa, Eli, Eli, lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Haya maneno mara nyingi tunayesema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaposikia maneno kama haya mtu akitamka, ni kwamba amepitia mambo mengi, anapitia changamoto nyingi, maisha hayako vizuri, challenges zimemkumba ni nyingi, anashindwa nifanye nini, hata anafikiria kwamba Mungu amemwacha, ila hali Mungu hamwachi mtu wake. Tunapokuwa kwenye shida ya magonjwa, kifo, changamoto kule kazini, tunaanza kufikiria Mungu ametuacha. Tunaanza kufikiria Mungu ametuacha, ila hali Mungu hajatuacha. Wakati shida ni nyingi, magonjwa iko kwa nyumba, kifo ndio hiyo, sijui changamoto ya kikazi, changamoto katika ndoa, tunafikiria Mungu ametuacha, ila hali Mungu hajatuacha.
Mungu hajakuacha, Mungu hajaniacha, Mungu hajatuacha. Lakini jambo la kawaida, ikiwa Yesu ambaye ni Mungu alilia hivyo kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona niyapitia haya? Wakati unapitia changamoto nyingi kabisa katika maisha, unasema, mbona niyapitia haya yote? Mbona niyapitie haya yote? Unaanza kufikiria kwamba unapambana peke yako, Mungu amekuacha, uko tu peke yako katika hiyo changamoto. Hapana, sio ukweli. Mungu ako na sisi, Kristo ako na sisi kwenye hali zetu zote za maisha. Mungu yuko na sisi katika hali zetu zote za maisha, hata wakati unapitia changamoto kubwa. Huu wakati ambao unafikiria uko peke yako, Mungu hayuko karibu na wewe. Mungu yuko na wewe katika hiyo changamoto. Mungu haachi watu wake. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Saa hizo marafiki zako wote wamekutoroka, kama Yesu pale msalabani. Wanafunzi wake wote walikuwa wamemtoroka, yuko peke yake. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Wale ambao alifundisha na wao, wale ambao hata alikuwa amewapa mamlaka ya kufukuza mapepo, ya kufanya deliverance, ya kufanya nini, wamemwacha, yuko peke yake. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kristo alipitia njia ya mateso, aliteswa, alipigwa na akatundikwa pale msalabani, akasulubiwa pale msalabani. Neno la Mungu linasema tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Mwanga ametundikwa msalabani. Ni kama kana kwamba shetani anatawala, kwa hiyo anaenda kushindwa, anaenda kushindwa kabisa. Watu wametoroka, watu wameenda nyumbani, watu wamemwacha Yesu. Watu wamemwacha nani? Yesu atesekee pale msalabani.
Haya masaa yote mtu ukiwa kwenye msalaba unaumia as a human person, kama mwanadamu. Yesu aliumia pale msalabani. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa. Saa 9, wakati wa huruma ya Mungu. Kama mwanadamu, hata Yesu naye alifanya nini? Aliumia pale msalabani. Ndio maana akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na wakati tunapitia changamoto, unapitia changamoto kubwa sana katika maisha yako, mpaka unafikiria hata Mungu amekuacha. Mambo yanafanyika katika maisha yako yanayokufanya ufikirie kwamba hata Mungu amekuacha, ila hali Mungu haachi watu wake. Mungu haachi watu wake. Lazima atawatetea. Mungu haachi watu wake. Lakini kwa sababu ya changamoto ambayo unapitia, kama mwanadamu, utafikiria Mungu amekuacha. Kama mwanadamu utafikiria Mungu amefanya nini? Amekuacha. Utafikiria Mungu amekuacha. Ujue wakati unapitia changamoto fulani, hauoni marafiki zako wa karibu, hauoni watu wako wa karibu. Ni rahisi kufikiria kwamba Mungu amekuacha. Ni rahisi kufikiria kwamba Mungu amefanya amekuacha. Hilo wazo tunaenda kuliondoa. Mungu haachi watu wake. Lakini hata kwenye changamoto zetu, kwa yote ambayo tunapitia, lazima Mungu atakusaidia kutimiza kile ambacho anataka kifanyike katika maisha yako. Kuna malengo fulani, kuna mahali Mungu anataka ufike. Kuna mahali fulani Mungu anataka ufike, atakufikisha. Atakufikisha. Mapenzi ya Mungu lazima yatatimia katika maisha yako.
Mapenzi ya Mungu lazima yatatimia katika maisha yako. Yesu alipolia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini wale waliosimama pale waliposikia hivyo wakasema, anamuita Eliya. Wanamuita Eliya. Hawana taarifa kwamba unazungumza na Mwenyezi Mungu. Hawana taarifa kwamba wewe unajiunganisha na Mungu. Wewe unajiunganisha nani? Na Mwenyezi Mungu. Wanasema hapo unaita nani? Eliya. Hakuna watu wanakuelewa wakati unakuwa na changamoto yako. Hakuna watu wanakuelewa hata unapolilia Mungu. Wengine wanafikiria umeharibika kichwa. Unapofanya sala zako, unapofanya novena zako, unapojitolea kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, hata watu wengine hufikiria kwamba huyu hayuko vizuri. Huyu hayuko vizuri. Mtu wa kukuelewa wewe wakati wa changamoto zako ni Mungu mwenyewe. Mtu wa kukuelewa wewe wakati wa changamoto zako ni Mungu mwenyewe. Usitarajie mwanadamu wa kawaida akuelewe. Usitarajie mwanadamu wa kawaida fanya akuelewe. Watakuwekelea mambo, watasema sijui nini na nini, lakini wewe eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unamjua, unajua nani ambao unamuitisha katika changamoto yako hiyo. Unajua nani unaitisha katika changamoto yako hiyo, unamuitisha Mungu. Lakini wale waliosimama waliposikia hivyo wakasema, anamwita Eliya. Mmoja wao akakimbia akachukua sifongo, akaichovya katika siki, akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe. Wengine wakasema, acha tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Acha tuone. Mara nyingi tunapitia hali ya acha tuone. Tunapokumbana na shida fulani, changamoto fulani, hiyo ndio watu wanasema acha tuone kama atasaidika. Acha tuone hiyo razari yake kama itamsaidia. Acha tuone kama hiyo jumuiya yake itamsaidia. Yaani wanakuacha hivyo. Wanakuacha hivyo, mwenyewe upambane na hali yako, mwenyewe upambane na maisha yako. Unaachwa hivyo, acha tuone.
Acha tuone. Basi Yesu akalia tena kwa sauti kubwa, akakata roho, kwa sababu maumivu yalikuwa yanazidi. Maumivu yalikuwa yanazidi. Sasa wakati huu Yesu amekata roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kwa sababu Kristo Yesu mtu wa kipekee, si mwanadamu, ni Mungu. Kifo chake lazima tu kingetendeka kwa ajili yangu na wewe, kwa ajili ya kuokoa na kukomboa ulimwengu mzima. Kwa ajili ya kuokoa na kukomboa ulimwengu mzima. Ndio maana vitu vikubwa, vitu vinafanyika hapa. Hapo pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kifo cha huyu Kristo kimeanza kuleta mabadiliko. Ngome za kishetani zinaharibika, kwa sababu kifo cha Kristo kilikuwa cha kuleta mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Kilikuwa cha kuleta mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Makaburi yakafunguka na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Wewe ambao unasikia umeisha, kifo cha Kristo kinakufufua. Unasikia mambo yako yameisha, kifo cha Kristo kinakuregeshea uhai. Kifo cha Kristo kinafufua mambo yako. Kifo cha Kristo kinakujalia mwanzo mpya. Makaburi yanafunguka. Kule ambako ulikuwa unafikiria mambo imeisha, kule ambako ulikuwa unafikiria umeisha, stori yako imeisha, Kristo anakufufua tena. Kristo anakufufua tena. Makaburi yanafunguka, yakafunguka na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuliwa. Watu wengi wa Mungu waliokufa.
Watu wengi wa Mungu. Kwa hivyo nataka na ukae karibu na Mwenyezi Mungu ili hata ukifa ufufuliwe. Uweze kufufuliwa. Kila mmoja wetu atengeneze uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, na pia tusiishi kwenye uoga, kwa sababu Mungu hatatuacha tuumie, hatatuacha tuteseke. Hata kwenye hizo changamoto mwenyewe hutuokoa. Hata kwenye hizo changamoto mwenyewe hututoa kwenye hizo shida. Tuombe Mungu atusaidie. Hata siku moja tusiaifikiria kwamba Mungu ametuacha. Mungu haachi watu wake, atatupigania mpaka dakika ya mwisho. Hata upitie changamoto gani, Mungu ako na wewe, atakutetea na atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Nakushukuru kwa sababu ya taifa lako wanaokusikiliza kila siku. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye watoto wako, naachilia na damu takatifu Yesu juu ya maisha yao. Kianza kusimama kinyume na mabaya, kianza kusimama kinyume na nguvu za giza, kinyume na nguvu za shetani, kianza kukataa na kuharibu mabaya yote. Naomba damu takatifu Yesu Kristo ianze kufanya kazi, iondoe giza, iondoe za shetani, iondoe roho ya kukata tamaa, roho ya kufikiria kwamba Mungu amekuacha, ili hali Mungu hajakuacha hata kidogo. Hata kwenye changamoto ambazo tunapitia katika familia zetu, kazi zetu, biashara zetu, watoto wetu, tunaomba tu Mungu aweze kututetea. Mungu aweze kututetea na kututetea kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Kwa hivyo tunakataa roho ya kukata tamaa, roho ya kulalamika na kufikiria, kunung'unika na kufikiria Mungu ametuacha. Tunaikataa yote in the mighty name of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kutembea. Blood of Jesus endelea kutembea. Tembea ukitakasa watoto wake Mwenyezi Mungu, tembea ukitakasa hii taifa lake Mwenyezi Mungu. Wao wote wanaosikiliza neno lako, Mungu wakumbuke katika mahitaji yao yote ya kila siku. Nguvu za Roho Mtakatifu zikafanya kazi. Kutana na pia mahitaji yao ya kila siku, afya ya mwili na roho, na nguvu za kuendelea kutumikia wewe. Natangaza surprise miracles juu yenu nyote ambao mnasikiliza hili somo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwamba kupitia kwa maombezi yake endelea kutuombea mambo yetu yafunguke, hata mara moja tusiaifikirie kwamba Mungu ametuacha, kwa sababu Mungu haachi watu wake. Mother Mary, Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa. Ni Father Aga Tumsifu Yesu Kristo.